Nchi yetu hii na vyama vyenu vya siasa, kitu kikubwa wanachopigania ni kukuza demokrasia, ni kuhakikisha tunasimamia masuala ya utawala bora. Sisi hatuwezi kuwa wakala wazuri wa hizi dhana mbili, demokrasia na utawala bora, kama sisi ndani ya vyama vyetu hivyo vitu viwili vinatupa changamoto. Kwa hiyo na mimi ningependa nitumie nafasi hii kuwaombeni kwamba huko kwenye vyama kwanza tuimarishe utekelezaji wa hizi dhana mbili, ili tuweze kujitoa kama chombo sasa ambacho kina ile wanaita moral authority, kina uwezo wa kusimamia haya tunayoyanadi. Na kuna mvutano kidogo, unaweza ukakuta mjumbe wa baraza anasema TCD, TCD, yani kuna kamvutano kati ya baraza na TCD. Mimi nafikiri kuanzia leo tuelewe kwamba TCD na baraza la vyama vya siasa jukumu lao ni lile lile moja, na actually ni vitu viwili vinavyotakiwa kusaidiana, na actually TCD ni sehemu ya baraza, kwa sababu wajumbe wa TCD lazima watokane na watu wa baraza, nikiwa na maana wanatokana kwenye vyama. Kwa hiyo ninapendekeza kwamba katika kikao chenu cha kwanza mtakaa chini mweke mkakati wa kuhakikisha baraza linasonga mbele kwa mfumo ambao utadumisha hivi vitu tulivyovitaja: demokrasia, kukuza demokrasia katika nchi yetu, na pia kuhakikisha tunasimamia na kujenga hii dhana ya utawala bora. Kikubwa hapa tunachotakiwa kukifanya ni kwamba tuwaaminishe kwa vitendo wadau wanaotufuatilia. Na mnaposema wadau, tusichukulie tu wale wanachama wetu. Raia wote wa nchi hii ni wadau wa hizi dhana mbili, demokrasia na utawala bora. Kwa hiyo mwenyekiti, nilitaka niasisitize hayo kwa sababu kazi ya msajili itapungua kwa kiasi kikubwa. Hii watu wanaofikiri kwamba msajili anawaingilia vyama katika mambo yao ya ndani, kama mtaweza kuyamudu kuyafanya, mara chache sana mtaona msajili anaingilia katika hilo swala. Na ndio maana mimi msisitizo wangu mkubwa ni kwamba kamati ya uongozi itatusaidia kukuza na kuweka mwelekeo mzuri ambao utasababisha wadau waweze kuona kwamba vyama vya siasa vinatenda yale vinavyoyahubiri kwa wanachama wao.
Tunahitaji kufanya siasa zenye tija kwa nchi yetu na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunahitaji tuweke uzalendo mbele kuliko itikadi za vyama vyetu vya siasa ili kurithisha vizazi vyetu na umoja wa nchi yetu, umoja na mshikamano wa nchi yetu katika hali ya amani na utulivu. Tuweke maslahi ya taifa mbele kuliko kitu chochote kile mwanzo. Hii ni nchi yetu sote, na kila mmoja ana haki ya kufanya siasa kwa kufuata misingi ya sheria na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuthamini na kuenzi miradi yetu mikubwa ya maendeleo kwa faida ya vizazi vyetu na sisi wenyewe pia. Tukizingatia maendeleo hayana chama, maendeleo ni kwa Watanzania wote. Kwa hivyo kila jambo la maendeleo sisi kama Baraza la Vyama vya Siasa tuthamini haya maendeleo yetu, kwa sababu ndio faida kwa taifa letu. Tujenge misingi mizuri ya demokrasia na utawala bora kama tulivyoasisiwa hapa na msajili wa vyama vya siasa. Kwa hivyo hayo ndo mambo muhimu ya kuzingatia. Kwa hivyo leo madhumuni yetu ni kukutana hapa kuzindua kamati ya uongozi na kuanza kazi mara moja. Tunayo kamati yetu ndogo ya kamati ya mpango kazi, mwenyekiti wake ni Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar. Kamati hiyo sasa tutaipa majukumu ili iweze kufanya ule taratibu zao walizopangiwa. Wao sasa wataleta mpango kazi kwa kamati yetu ya Baraza la Vyama vya Siasa, na baada hapo kazi zitaendelea.
Ninawaahidi tu ndugu zangu kwamba nchi yetu hii inaendeshwa kwa misingi ya kidemokrasia. Kwa nafasi hii na dhamana hii kubwa mlionipatia, nitasimamia na kulinda maslahi ya Watanzania, kuhakikisha kwamba kanuni, taratibu na sheria ambazo zinasimamia baraza hili tunaitekeleza Vizuri kabisa kwa maslahi ya nchi yetu na kuhakikisha kwamba demokrasia hii ambayo ilianzishwa na waasisi wa taifa hili inaendelea kusimama Tanzania, na vile vile nchi yetu inaendelea, maendeleo ya nchi yetu yanaendelea mbele kwa misingi ya kidemokrasia.